Kumekuwa na by election Malava. Farouk Kibet alikuwa anazunguka na shilingi ngapi? 50. 50, watu walikuwa wanapewa 50. Kuko na by election Ol Kalou, watu wanapewa nini? Kwa ni kuuliza. Na uzuri wa Mudavadi na Wetangula ni kunyamaza. Ni kunyamaza. Hii serikali ilikuwa shares. Ruto mwenyewe akaahidi wa mama, cabinet yangu itakuwa nusu wa mama. Cabinet nusu wa mama. So Kenya hii Ruto mwenyewe inafaa ujiulize, kama especially kama wewe unatoka Western, mahali mimi natoka. Kama wewe unatoka Western ujiulize swali moja. Kumekuwa na by election Malava. Farouk Kibet alikuwa anazunguka na shilingi ngapi? 50. 50, watu walikuwa wanapewa 50. Kuko na by election Ol Kalou, watu wanapewa nini? Mpaka watu wanalia wanasema leo nimechoka, sitaki pesa ingine. Hakuna change inapatikana huko. Mtu unaenda kwa hoteli unapeana 1000, hiyo 1000 ukule mpaka itaisha huko Ol Kalou. Lakini Malava ni 50 50. Ni kwa nini? Na ndio naambiaga watu hapa. Kwa nini Ruto anapeana huko vitu kubwa kubwa Ol Kalou? Why? It is because anajua bila mlima hakuna mahali anaenda. Anajua bila mlima hakuna mahali anaenda. And it is the truth whether you like it or not. Mlima hata kura inakuja 2027. Mlima ndio itaamua nani atakuwa rais. Ndio itaamua. Mlima ndio itaamua whether you like it or not. Whether you like it or not. Mlima ndio itaamua. Mlima ndio kingmakers wa 2027 whether you like it or not. Ruto anatafuta mlima. Amejaribu kule Nyanza, akaona akina Oburu wanapiga tu kelele ya tutam tutam tutam, haoni hesabu yenyewe. Kule kwetu Western anaangalia wale ndugu wawili, wale mnawajua. Wale bure na kabisa. Wale ndugu wawili hakuna kitu atamsaidia. Juu Natembeya ameharibu Western, Sifuna amekuja akaharibu kabisa ile ilikuwa imebaki. Sifuna ameingia akaharibu kabisa. So Ruto anaangalia mlima sana. Anajua without mlima. Na kuna mtu mwingine anasema Wakikuyu walipigia Ruto, nitapigia Ruto kupunish Wakikuyu. Wewe ni mjinga bwana. Wewe ni mjinga. Wakikuyu wamesema mimi sitaki rais. Ndio nilifanya makosa. Sitaki rais, sitaki deputy. Wewe leta candidate nikusaidia aingie. Wewe unawaambia nitapigia Ruto kwa punish. Nitapigia Ruto. Si wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga tu. Wanakuambia wewe leta candidate. Hata hawataki kujua ni kabila gani, wewe lete. Yeyote mwenye utalete, sisi tukusaidie. Unajua, let me tell you, nyoka ikiingia kwa nyumba, kama mnaishi kwa nyumba watu wawili watatu, mtu mmoja afungulie mlango kimakosa, nyoka iingie. Huwezi kusema yeye anapambana hiyo nyoka aitoe kwa sababu aliingiza, na wewe unasema hapana, waache hii nyoka ikae ndani. Kwani unajua itauma nani? Itauma nani? Kitu ya kwanza mnafanya ni kupambana nyoka itoke. Ikishatoka ndio mwanze kulaumiana na mbona ulifungua mlango ikaingia? Mbona ulifungua mlango ikaingia? So mimi nasema Ruto na nilikuwa nimesema hapa. Ukiambia mtu ambaye ana support Ruto, okay, wacha tupige hesabu. Nipatie kura ya Ruto. Hakuna. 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 Na sisemi ati Ruto atapata zero. Ninajua Western kwetu atapata kiasi yake. Ninajua kule Ujaluoni atapata kiasi yake. Ninajua huku kwa mlima atapata kiasi yake. Ile kitu nasema ni kwamba ile range atapigwa naye ni kubwa. Hii sio ile kura inakuanga Raila na Ruto wanaenda neck to neck. Hii atapigwa na range kubwa. Range kubwa sana.
Hata atajaribu kuiba haitawezekana, atachoka. Huwezi iba milioni 1, ni ngumu, ni ngumu. Ile kura inaibwangwa kwa urahisi ni ile unahitaji 100,000, 200,000 na mconnect to neck, lakini kura unapigwa milioni 4, margin ya milioni 4, milioni 5, huwezi, huwezi, huwezi. Na mtu anaitwa Kindiki, kwa hii election inakuja, Kindiki will be to Ruto, Kindiki will be to Ruto who Martha Karua was to Raila in 2022. I can tell you for sure. Vile tu Martha Karua alikuwa kwa Raila 2022, ndio vile Kindiki atakuwa to Ruto in 2027. In 2027. Si mnaona sasa ile mchezo wanatuchezea sasa hivi, wanachukua wajinga. Farouk Kibet ako huko anazunguka na Wetangula Western. Bana wefwe, bana wefwe. Mupatie Ruto, akitoka Wetangula aingia. Na wakienda huku kwa kina Kindiki, mkipatia Ruto mmepatia Kindiki. Juu Ruto anatoka, Kindiki afanye nini? Aingie. Wakifika Vihiga kwa Musalia, mupatie Ruto ndio Musalia afanye nini? Aingie. Eh? Wakienda Coast ni Joho. Wakienda Coast ni Joho. So hiyo ndio yani imefika mwisho. Hesabu ya Ruto ya mwisho, I can tell you, hesabu ya Ruto ya mwisho ilikuwa kuleta Raila na ODM. From there hakuna hesabu ingine.
Hata mimi nikuja sasa.
Ule mtu amekuja kubomoa hesabu ya Ruto kabisa. Ule mtu amekuja kubomoa hesabu ya Ruto kabisa ni mtu anaitwa Edwin Watenya Sifuna, ndio amekuja kubomoa hesabu ya Ruto kabisa. Wacha nikuambie, Ruto akikampeni na Gachagua wanataka upresident. Kuna mambo mengi Ruto atasema kuhusu Gachagua, huyu mkabila, huyu mfisadi, huyu nini. But Ruto akikampeni wanabishana na Sifuna, Ruto atasema nini kuhusu Sifuna? Kuna kitu atasema? Atasema ni mkabila? Atasema Sifuna aliua? Atasema Sifuna ni corrupt? Juu anaogopa mtu kama huyo, juu hauna kitu ya kumpiga nayo, hakuna, hakuna. Unajua walikuwa wanafikiri wakati walipanga mpango Sifuna atoke ODM, they thought they had buried Sifuna. They thought they had buried Sifuna. They thought they had buried Sifuna. What they did not know, what they didn't know is that Sifuna is a seed that fell from Raila's tree of politics. And Raila watered it for 8 years and it germinated. Sifuna may not have inherited ODM. Sifuna haku inherit ODM, but Sifuna inherited Raila's ideologies, principles, and beliefs. Ideologies, principles and beliefs. So ule mtu ameharibu hesabu ya Ruto ni Edwin Watenya Sifuna. Kule Western tumeelewana, tukasema juu Natembeya alikuwa amemaliza kazi huko Western, tumesema Natembeya achunge boma, Sifuna aende nje. Tumeelewana Western hivyo, tumeelewana na tukaambia watu wetu, watu wa Ruto wakija hapa na pesa mkule, watu wa Ruto wakija na pesa mkule, kwa sababu sisi kama jamii ya Mulembe tunaamini kuku hula maharagwe ya jirani, kuku haikulangi maharagwe ya boma, kuku hula maharagwe ya jirani. So mambo ya Ruto na huyu ndugu yangu anamsupport, mimi sina shida, hiyo ni democratic right yako. Mtu yoyote ana support Ruto, that is your democratic right and we shall defend your democratic right to support Ruto. We shall defend it.
Your democratic right to support Ruto. We shall defend your democratic right to support Ruto because hata wakati jeneza inapelekwa kwa kaburi, kuna zile nzi ambazo hufuata jeneza kwa kaburi. Ng'ombe ikienda kuchinjwa, unajua huyu jamaa akiuliza ati kushinda Ruto itakuwa ngumu, yeye akisema hivyo ni kama kupe iko kwa ng'ombe, na wewe unataka kuchinja hiyo ng'ombe na kupe iko kwa ng'ombe inakuambia hii ng'ombe ni ngumu kuichinja, na wewe ndio unataka kuichinja. Sasa huyu jamaa ni kupe iko kwa ng'ombe na inakataa ng'ombe iwezi kuchinjwa. Wakati ng'ombe itakuwa imechinjwa, ndio hii kupe itagundua kumbe hii ng'ombe ilishachinjwa. My friend, ni one time na Ruto ameenda.